Ili sauti ya Wakenya isikike, haya maandamano yawe siku tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumanne na Jumatano.
Mrengo wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga umetangaza kuwa maandamano ya kupinga gharama ya juu ya maisha na uongozi wa Rais Ruto yatafanyika mara tatu kwa wiki, japo rais ameapa kuwa maandamano hayo hayatafanyika.
Tumtembeze aende polepole ama aende akiendanga? Aende akiendanga. Ati anatusukuma, ati anataka handshake. Kwani sisi tumerogwa ndio tuende handshake na huyu mtu? Huyo mtu akwende na akwende kabisa.
Ruto aliyeapishwa Septemba mwaka jana alirithi uchumi unaolemewa na madeni, mfumuko wa bei na kuzorota kwa shilingi. Serikali yake inasema nyongeza ya ushuru ambayo ni pamoja na kuongezeka maradufu kwa ushuru wa mafuta na kuanzishwa kwa ushuru wa kufadhili nyumba za bei nafuu ni muhimu ili kukabiliana na kuongezeka kwa ulipaji wa madeni na kuunda nafasi za kazi.
Ndio kwa sababu unasikia ile mtu ya maandamano anakasirika na mimi, sasa ameharibu, amevunja maduka, amevunja sijui nini, ameweka vijana wakaharibu mali, amezusha mpaka maafa imetokea, kwa sababu ako na hasira ati vile nimepanga atakosa watu ya kufanya maandamano na atakosa watu ya kutupa mawe. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka, kuna mtu anazaliwa ili aende afanye maandamano? Kuna mtu anazaliwa ili aende atupe mawe? Hii mtu ya kitendawili mimi nataka niwahakikishie. Hii mtu ni mtu ya kisirani.
Upinzani unadai kuwa nyongeza hiyo ya ushuru itazidisha hali ngumu inayowakabili Wakenya ambayo tayari wanatatizika kupanda kwa bei ya bidhaa za kimsingi ikiwemo chakula.
So tunauliza polisi wetu, na ni polisi wale kidogo, kwa sababu wa polisi wale wako pia ni wale polisi wanaathiriwa pia na hii maisha ngumu na finance bill na mambo ya fuel, mambo ya levy na vitu vingine that the Azimio people are protesting against. Mimi kama mjumbe wa Mathare ninasikitika sana kwamba watu wawili walipoteza maisha yao jana kwa njia isiyostahili. Watu wamepigwa risasi wawili wakafa jana. Kuna kama watatu na wengi wameumia, wamelala na wamelazwa katika Mama Lucy. Wengi zaidi wa mama wakiwa na mimba na watu wa mama mboga na wengine wamepigwa na tear gas pale wakiwa. Ya mwisho, wale vijana wameshikwa na sababu yao ni kwamba walikuwa wana exercise right yao kikatiba. Wale wameshikwa sababu gani? Wale wanastahili kushikwa ni wale walienda Dagoretti, mtu amekuja na power saw. Maandamano ya wale watu wa kawaida wa Dagoretti, wa Kamukunji, wa Mathare, Kibra walikuwa Nairobi. Nani alikuwa amebeba power saw na ni kijana mgani ako na power saw anaweza kuiba maduka zaidi ya 50 na aende mpaka Quickmart? This is state sponsored terrorism.
Maandamano hayo yamepigwa marufuku na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kindiki Kithure na pia Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome. Kufikia sasa watu zaidi ya 300 wakiwemo viongozi wametiwa mbaroni kwa kujihusisha na maandamano yaliyofanyika Jumatano. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kindiki Kithure alikariri kuwa sheria haitamwacha yeyote anayeshiriki kupanga au kufadhili maandamano yenye ghasia nchini na kuwataka maafisa wa polisi kutosita wanapokabiliana na waandamanaji wenye ghasia, kwani wao ni wahalifu.
Ndiye amesimama mara sita akianguka.
Kwa sababu anaangushwa hata mpaka na Mungu, kwa sababu ako na kisirani. Kule alizusha mambo ya mapinduzi ya serikali, Wakenya wengi wakakufa huko serikali ya Moi. Amekuja akahangaisha Kibaki hapa katikati, mara anamuuliza mkeka, mara anamuuliza choo, mara anamsema nini, muda ikapotea, kazi haikufanyika. Akakuja akadanganya Uhuru, ile Big Four tulikuwa naye ikazama, akatupeleka BBI mpaka ikaingia kwa madeni. Sasa ndio huyu amefika tena na mpango ya maandamano, kupiganisha watu, kutumia vijana kuharibu mali. Ndio hiyo maafa imetokea, ati ndio yeye aturudishe nyuma tusifanye mpango ya ajira ya hawa vijana.
Akizungumza katika kikao na wanahabari, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi alikashifu vikali kitendo ambacho polisi walirusha kitoa machozi katika shule moja linalojulikana kama Kihumbuini, jambo lililowafanya wanafunzi kuzirai na wengine kulazwa hospitalini.
Condemn in the strongest terms possible the tear gassing of school children. You witnessed yesterday that school children who are in school were tear gassed by the police. And I was there myself. I was also tear gassed when I was just moving around with absolutely no skirmishes. And the tear gas, the children, about 100 children were admitted in hospital. We have managed to get them out, but it was a very bad scene. Those children will be haunted for a very long time. Yeah? So we want just to tell the government to be a bit careful when they are just coming to break up peaceful demonstrations.
Wafanyibiashara pia wamejitokeza na kuyapinga maandamano hayo wakikadiria hasara waliopata. James Wanjohi ni mmoja wa viongozi wa wafanyibiashara nchini Kenya.
Do you know how many people yesterday slept without finances, without food because of the demonstrations? As a businessman in the CBD, I want to say that my employees were not able to report yesterday because of the demonstration that were held in the city. And not just me, many other business people, their employees could not report to work. Many hawkers could not go on their daily businesses. Mama Mboga did not open her kibanda yesterday. There's a lot of matatus which are acquired by loan that if these people do not get the money, the auctioneers will be coming for those matatus. I want to address the Boda Boda fraternity. Most of their bikes are on loans. So one, there's no job because of maandamano or demonstration. It does not only hurt your political fellows whom you are in fight with, it hurts us who are the voters, as the business people who have no idea how elections are supposed to be conducted or done. Theirs is just to vote and wait for the results. And so let us exercise reason. I am very, very, very disheartened on the deaths that happened during the demonstration. They were not necessary. Those youths that died are paining my heart. That is human capital. That is human resource that we have just lost. Who knows? Those dead people tomorrow could be the billionaires of East Africa. Who knows if they left children that will now be struggling with a single mother, courtesy of the leadership of Azimio. My Azimio brothers, please let us reason together like Kenyans. Let us have a heart of love. Let us not rejoice and say we had a successful demonstration. Are you calling death successful? Are you calling looting successful? Are you calling the destruction of property and infrastructure that happened yesterday successful? Are you rejoicing in chaos? Are you thriving in chaos? Azimio, come on, we can do better than this.
Ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa pia ilipaza Sauti yake kuhusu ghasia hizi ambazo zimeenea nchini na kuonyesha masikitiko kwa madai ya matumizi ya nguvu kupita kiasi pamoja na matumizi ya risasi polisi wanapokabiliana na waandamanaji. Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.